Kubwa ndani yake. Tukio la makabidhiano ya vitendea kazi ama vishikwambi ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupatia sisi wataalamu wake wa sekta ya kilimo, na lengo wote tunalifahamu. Uwekezaji mkubwa uliofanyika na maboresho makubwa yanayoendelea kufanyika katika sekta ya kilimo yanahitaji kuendana sambamba na teknolojia. Ndio maana serikali licha ya mahitaji mengi ambayo tuko nayo imeona kuna umuhimu sasa wa kutuwezesha sisi wataalamu kupata vishikwambi hivi ili tuendane na dunia nini inataka. Nafahamu wote mlipitishwa kwenye mafunzo au mlienda peke yenu? Peke yenu. Kwa hiyo nyinyi mna kazi ya kushusha mafunzo haya. Watakuja. Nafahamu kwamba maafisa kilimo Tanzania nzima walienda kupatiwa mafunzo. Lakini mafunzo hayo tuna imani yatakuja kushuka mpaka katika ngazi za kata na vijiji, ili na sisi tukachukue mafunzo yale tukayafanyie kazi ili kuweza kuleta tija. Nina mambo matatu ambayo nataka tuyaongee hapa kwa pamoja, maana yasiwe ya kwangu tu, ili tukayafanyie kazi katika maeneo yetu. Jamani, si mnafahamu 70% ya wanamkuranga ni wanajishughulisha na shughuli ya kilimo? Mnafahamu hilo? Sasa kama mnafahamu, tunajua jukumu letu. Kuna mambo mengi au kuna changamoto nyingi ambazo zinawakumba wakulima wetu, na sisi tumewekwa kwa ajili ya kwenda kutoa suluhisho ya changamoto zao. La kwanza, twendeni tukawatoe wakulima katika kulima kwa mazoea, tuwaweke katika mstari wa kulima kwa tija. Nalisema hili nikitolea mfano wa msimu huu wa korosho tulionao sasa hivi, ukiangalia na hali ya hewa tulionayo sasa hivi. Hivi kuna mtu ambaye aliangalia mwaka huu kipindi cha msimu wa korosho tutakuwa na mvua kubwa hii? Wataalamu? Hakuna. Mngekuwa mnafuatilia hayo, si mngetushauri? Na sisi tungeenda kumshauri Mheshimiwa Rais, badala ya kuleta pembejeo ya kutosha safari hii kwenye korosho, hebu tujikite kuleta mashine za kukaushia korosho, kwa sababu tutavuna korosho kipindi cha nini? Mnajua hasara ambayo serikali imeipata, lakini serikali haifanyi biashara. Tunajua namna gani ambavyo wakulima wetu wamerudi nyuma kimaendeleo. Hiyo ndiyo kazi yetu sisi. Lakini la pili, ni lazima tuende tukahakikishe tunawaunganisha wakulima wetu na masoko yaliyopo karibu. Naona tu Njombe huko wanasema parachichi ni dhahabu, tunalipeleka India. Parachichi ni dhahabu, sasa hivi linakwenda Poland. Sisi hata hapo Mtipesa na nili mazao yetu hayafiki. Tuna hiyo kazi, na ndiyo maana tumeletwa karibu na dunia kwa kupitia hivi vishikwambi, tuende tukafanye research, tuhakikishe tunajua kitu gani ambacho wanapaswa wakulima kupatiwa, ikiwemo taarifa na fursa zote tuwapatie wakulima wetu. Kwa hiyo hivi sio vya WhatsApp na Instagram, hivi ni kwenda kuvifanyia kazi ili viweze kuleta tija. Hebu tuangalieni namna ambavyo wenzetu ambao wamefanikiwa katika sekta ya kilimo wametumiaje uwepo wa utandawazi, lakini pia teknolojia kuweza kuhakikisha mambo haya yanakwenda. Wakulima wa kwanza wa korosho duniani si ni Vietnam au wamebadilika? Ni Vietnam. Mnajua kitu gani wanafanya? Nendeni huko. Kwenda Vietnam sisi wenyewe physically inaweza ikawa shida, lakini kwenda Vietnam kupitia hichi kishikwambi inawezekana jamani. Sisi humu tunasafiri nchi zote kutumia teknolojia. Tunaangalia wenzetu wanavyo perform, tunaangalia namna ambavyo wanatumia njia nzuri. Nendeni mkasafiri nchi zote ambazo zinatoa taaluma na zimeweza kupata mafanikio makubwa katika sekta ya kilimo kupitia teknolojia.
Vishikwambi hivi tulivitoa wakati wa zoezi la sensa. Kuna vilivyokutikanika baa vikiwa vimevunjika, sijui vilifika vipi baa. Kuna ambavyo vilitoka ndani ya wilaya hii tukavikamata Ubungo, unakumbuka. Kuna ambavyo tulivikamata Temeke kipindi cha sensa. Sasa mtu kituo chako cha kazi Mkamba, utanieleza kishikwambi hiki tukikuta sehemu ambayo haikustahili kuwepo,